Share na wengine ili neno litembee. Leo nataka tujifunze kitu kizuri sana. Tutajifunza kitu kizuri na utapata ufahamu kwa kile ambacho tunaenda kujifunza. Maana ni jambo linaleta utata kidogo tu, lakini Baba atatujalia ili tujifunze, tusiti kupata elimu ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Somo lenyewe linasema hivi. Somo linasema hivi, jinsi namna alivyokwenda ndivyo atarudi. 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 Tutasoma kitabu chetu Matendo ya Mitume 1:10 hadi 11. Jinsi namna alivyokwenda ndivyo atarudi. Ya unesa
Matendo ya Mitume,
katusomea
Matendo ya Mitume 1 kuanzia pale. Anasema kitabu kile cha kwanza nalikiandika
Matendo ya Mitume 1 kuanzia 10 hadi 11.
kwa kuanzia 10. Anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni
Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni,
atakuja jinsi hiyo hiyo
yaani vile alivyochukuliwa akienda, atakuja tena jinsi hiyo hiyo
hiyo hiyo mlivyomuona akienda zake mbinguni.
mlivyomuona akienda zake mbinguni. Haleluya! Jambo la ajabu. Ndio maana watu wanangojea Yesu kurudi mawinguni, si ni kweli? Yeah. So maandiko malaika anasema hapa, naambia waliokuwa hapa kwamba jinsi mlivyomuona akienda juu mbinguni, hivyo ndivyo atakavyorudi. Hebu nisome tafsiri ya Biblia Habari Njema, inasema walipokuwa bado, tafsiri ya Habari Njema, Good News, walipokuwa bado wanatazama juu angani akiwa anakwenda zake, mara watu wawili walikuwa wamevaa nguo nyeupe walisimama karibu nao, wakasema, enyi wananchi wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama angani? Yesu huyo ambaye amechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni, amechukuliwa kwenu kwenda mbinguni, atakuja tena namna hiyo hiyo mlivyomuona akienda. Umesikia? Nataka ushike hiyo point ya kwamba atakuja tena namna hiyo hiyo mlivyomuona akienda wapi? Aya, tusome tafsiri ya Habari Njema. Acha nini ya TKU. Tafsiri ya TKU inasema hivi: walikuwa bado wanatazama angani alipokuwa na kwenda, ghafla malaika wawili waliovaa mavazi meupe wakasimama pembeni mwao, wakasema, enyi watu wa Galilaya, kwa nini mumesimama hapa na mnatazama angani? Mlimuona Yesu akichukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni, atarudi katika namna hii hii kama mlivyomuona akienda. Atarudi namna hii hii kama mlivyomuona akifanya nini? Akienda. Jinsi ama namna alivyokwenda hivyo ndivyo atakavyofanya nini? Namna alivyokwenda ndivyo atarudi. Nataka uwe makini, uwe makini kwa kile unaenda kujifunza. Ni kitu cha thamana sana, ni kitu cha thamani sana sana sana, na utajifunza kitu ambacho ni kizuri sana. Utajifunza kitu kizuri sana, utajifunza kitu kizuri, maana Naamini hata wewe umeshaisoma hapa, si ni kweli? So ukisoma unachanganyikiwa. Maana inasema jinsi mlivyomuona akienda atarudi hivyo hivyo tu. Hivyo ndivyo atakavyorudi. So alienda vipi na atarudi vipi? Si ni maswali tu, si ni kweli? Ni mambo ya ajabu haya. So tunafaa, maandiko yanasema, hebu tusomee tafsiri ya kawaida hiyo umesoma ya Swahili Union Version.
Anasema walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili
Alipokuwa anakwenda zake, si ni kweli?
na
Alipokuwa anakwenda zake, ehe.
tazama watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hiyo mliomuona akienda zake mbinguni.
So mlivyomuona akikwenda zake, so walimuona akikwenda zake, si ni kweli? Swali lako kama unaandika mahali, hili ni swali la kujiuliza. Je, alikwendaje? Alikwendaje? Ni namna gani? Alikwendaje? Maana si wanasema namna mlivyomuona akikwenda zake, si ni kweli? So hilo ni swali la sisi kujiuliza, alikwendaje? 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 Hilo ni number 1 kujiuliza, alikwendaje? Kuna wale wanasema alipaa, maana sinasema alichukuliwa mbinguni. Aya, so acha tuseme alipaa. Alipaa. Acha tuseme alipaa. Kama alipaa maana yake ni nini? Atarejea alivyo paa. Kama alipaa atarejea tu kama alivyo paa. Kupaa ni kufanyaje? Kwenda juu. Kupaa ni kwenda juu. Kupaa kwenda juu. Kwenda juu. Acha nisome. Kwa sababu alitazama juu akiwa anakwenda zake. Juu. Alipokuwa anakwenda walitazama juu, walitazama juu angani akiwa anakwenda zake. Alafu namba 11 anasema wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Na nyingine inasema wakasema, enyi wananchi wa Galilaya, mbona mnasimama mkitazama angani? Kumbe mbinguni, angani. Mbinguni, angani. Sasa inaleta picha juu, Juu. Church. Unapoongelea juu unaongelea maana yake nini? Tena ni swali, si ni kweli? Ya, unaweza andika mahali kwamba hii juu inayoongelewa maana yake ni nini? Anapokwenda juu maana yake ni nini? Ama unapoandika tu, unapoongelea juu ana maana gani? Anapoongelea juu ana maana gani? Anapoongelea juu, maana tutakapokuwa tukiangalia itatusaidia zaidi. Enyi wananchi wa Galilaya, mbona mmesimama na angalia angani Yesu huyo ambaye amechukuliwa kutoka kwenu kwenda mbinguni? Tena tumepata jina mbinguni, si kweli? Alichukuliwa kwenda mbinguni. Anapoongelea mbinguni maanake nini? Pia unaweza andika tu hapo, na maswali tu ya kujiuliza. Maana tukijiuliza hivi itatusaidia tupate kuelewa zaidi. Tutakapokuwa tukifungua fungua hizi codes, hiyo mbingu tujue maanake nini. So anapoongelea mbinguni maanake anamaanisha nini? So tunataka tuangalie mahali ambapo jina mbinguni ni juu, jina juu limetumika.
Maana Paulo ameshawahi ongelea juu mahali fulani. Wakolosai 3:1, Wakolosai 3:1 mpaka 2. Taka tu tuangalie jina juu. Paulo ameshalitumia mahali, tujue alilitumia vipi.
Wakolosai 3 kuanzia 1. Nasema basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu,
Sasa underline hilo jina juu, yatafuteni yaliyo. So unaona ni maswali tu, kama ikiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu wapi? Huku juu ni wapi? Endelea tu kusoma umaliza mpaka 2 hapo.
yaliyo juu Kristo aliko.
Oh, Kristo ako wapi?
Juu.
Kristo ako wapi? Juu. Na ujue Kristo anakaa ndani mwako. Na maandiko yanasema aliko Kristo juu. Haya, endelea.
Nasema ameketi mkono wa kuume
Ameketi mkono wa kuume, mkono wa kuume wa Mungu.
wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu.
Ah, sikia tena. Yafikirini yaliyo Kumbe tena nafaa yafikiri yaliyo juu wapi?
juu.
Huku juu. Huku juu ya mabati. Hewani.
Nasema sio yaliyo katika nchi.
Ah, tena ametaja nchi. Sasa kuna juu na kuna nchi. Kuna juu na nchi. Yafikirini yaliyo juu lakini si yaliyo katika nchi. Umemaliza. Tafsiri ya habari njema inasema basi ikiwa mmefufuka pamoja, ai hii nayo bana, hebu sikia. Ikiwa mmefufuka pamoja na Kristo. So mmefufuka pamoja na Kristo, sawa? Panieni mambo ya juu. Panieni mambo ya juu. Kule Kristo aliko. Kristo ako wapi? Juu. Ameketi upande wa kulia wa Mungu. Ai? Ameketi upande wa kulia wa nani? Wa Mungu. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu. Muwe na hamu ya mambo ya huko juu. Ha? Ajabu. Na sio mambo ya hapa duniani. Kumbe nchi iliyotajwa hapo ni wapi? Duniani. Anapotaja nchi maana duniani, si ya duniani, yaliyo juu. Maajabu haya. Yesu atujalie. Yatafuteni yaliyo juu Kristo alipo. Haya, maandiko yanasema yatafuteni yaliyo juu mahali Kristo yuko juu wapi? Kama unaweza tu andika hivi vitu, mimi najua vitakusaidia. Unaweza andika tu hapo, huyu Kristo yuko juu wapi? Huyu Kristo yuko juu wapi? Kristo yuko juu wapi? Pia kuna nchi. Kuna nchi ama duniani, yaliyo katika nchi. Kuna yaliyo juu na kuna yaliyo juu hayapo katika nchi. Hiyo ndio unafaa uelewe. Maana anasema tafuteni yaliyo juu aliko nani? Kristo. Wala msitafute yaliyo wapi? Chini ama duniani. Nchi chini, duniani. So kuna mambo ambayo yako juu ambayo hayapatikani wapi? Duniani, si ni kweli? Kuna mambo yaliyo juu hayapatikani wapi? Chini ama duniani ama katika nchi. Maandiko yanasema ameketi mkono wa kulia ama mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Mbinguni ni wapi? Maana kila saa unasikia tu mbinguni, mbinguni, tunaenda mbinguni, tunangojea twende mbinguni, tukifa tunaenda mbinguni, tunangojea Yesu atoke mbinguni aje kwetu kutuchukua tupeleke mbinguni. Ha? Mbinguni ni wapi? Ili jina mbinguni linatajwa tajwa, mbinguni ni wapi? Inaleta shida. Tuelewe kwamba maandiko yanasema Kristo ameketi mkono wa kulia, mkono wa kuume wa Mungu Baba, si ni kweli? Na tuelewe kwamba Mungu ni roho, ni kweli? Mungu ni roho. So mkono wa kulia sio katika mwili. Mkono ni nini? Si anasema ako katika mkono wa kulia ndio wa kuume. So Mungu ni roho. So maanake ukiwa katika mwili, mkono wangu wa kulia ni upi? Tunionyeshe pande hii ama hii. Mkono wangu wa kulia uko wapi? Eh? Ndio huu. Sasa tuna Yesu amekaa huku. Maana Mungu ni roho, si katika mwili. Katika mwili mkono wa kuume ni huku, si kweli? Lakini sasa Yesu ni roho. Mungu ni nani? Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na Mungu ni roho. Sasa manake huyu, kwani Mungu ana mbele na nyuma na pande pande. Ana mkono wa kushoto, mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Si ni roho? Sana, si ni kweli? Maanake ni nini? Mkono wa kuume ama mkono wa kulia ni uweza wake. Pesa andika pale. Na anaposema ameketi mkono wa kuume ama mkono wa kulia wa Mungu Baba, manake ameketi katika uweza wake ama mamlaka yaliyo juu, ama ameketi katika mamlaka yaliyo juu. Ameketi katika uweza wake, katika mamlaka yake. Amekaa katika uweza wake. Mkono wa kuume manake wewe unaelewa vile mkono wa kuume ulivyo. Mkono wa kuume una nguvu kuliko mkono wa kushoto, si ni kweli? Maanake Yesu amekalia katika enzi yake, amekalia katika utukufu wake, amekalia katika mamlaka, amekaa katika nguvu zake. Kristo yuko katika uweza wa Mungu. Kristo ndiyo nguvu ya Mungu. Haleluya. Kristo yuko katika uweza wa Mungu ama katika nguvu ya Mungu, ambaye Kristo huyo ndiye nguvu ya Mungu, yuko katika mamlaka yake. Kristo yuko katika uweza wa Mungu. Kristo ndiyo nguvu ya Mungu. Kristo ndiye nguvu ya Mungu. Yuko katika mamlaka yake. Yuko katika mamlaka yake. So tunapata Mungu hana upande wa kulia wala wa kushoto. Mungu hana upande wa kulia wala wa kushoto. Yeye ni roho. So hapa ni lugha tu zinatumika. Anaposema mkono wa kulia ama mkono wa kuume ni lugha zinatumika. Ni lugha zinatumika. Kuna mahali Yesu alisema mahali fulani ya kwamba mimi ni wa juu. Si tumeambiwa tutafute yaliyo juu. Aliko nani? Kristo. Tuangalie mahali fulani Yesu ameshawahi sema kwamba mimi ni wa juu, ninyi ni wa chini. Alikuwa anamaanisha nini? John chapter 8:23.
Yohana 8:23.
Tukipatapata hivi najua zitatusaidia sana. Yohana 8.
Akawaambia, ninyi ni wa chini,
Akawaambiaje?
ninyi ni wa chini.
Manake nyinyi ni watu duniani, si ni kweli? Nyinyi ni wa duniani.
Anasema
Nyinyi ni wa nchi.
mimi ni wa juu, ninyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu.
Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si. Umeimaliza? Tafsiri ya habari njema naye inasema hivi, ile habari njema inasema hivi. Yesu akawaambia, nyinyi mumetoka hapa hapa chini. Nyinyi mmetoka hapa hapa chini. Mimi nimetoka juu. Nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Haleluya. Na kumbuka umeambiwa yatafuta yaliyo wapi? Juu. Yesu naye anaambia wengine kwamba nyinyi ni wa chini, mimi ni wa wapi? Juu. Maana yake nini? Maana yake nini mambo haya?
Haya, hebu soma, rudi hapo some 21.
Yohana 8:21
Haya, usome mpaka hiyo 20, ufike 22.
nasema, basi akawaambia tena, mimi naondoka, nanyi mtanitafuta,
So mimi ninaondoka nanyi.
mtanitafuta.
Naelewa hapa mbele amesema mimi ni wa juu, nyinyi ni wa chini. So anaondoka anaenda juu manake anarudi kwake.
Nasema nanyi mtakufa katika dhambi yenu. Mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Hamwezi kuja.
Basi Wayahudi wakasema,
Unajua hiyo statement si kwamba anaambia waliokuwa ni wafuasi wake. Anawaambia wale ambao wanafanya nini? Wanampinga, Mafarisayo. Anawaambia mtakufa katika dhambi yenu.
nasema mimi niendako ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa maana asema mimi niendako.
Umesikia, ukisikia Wayahudi, Mafarisayo, viongozi wa kidini, wana sheria na kadhalika, wana waandishi wa habari hivyo hivyo.
Nasema basi Wayahudi wakasema, je, atajiua? Kwa kuwa asema mimi niendako ninyi hamwezi kuja.
Jamaa kauliza. Kwa sababu hawa jamaa, umesikia ufahamu wao. Wakajiuliza kwani atajiua? Sasa hebu sikia. Tunaelekea kupata kitu. Unaona kila ama hoja nisome hii, hoja nisome kwa hii. Hii habari njema kuanzia hiyo John 8:21. Yesu akawaambia tena, naenda zangu nanyi mtanitafuta lakini mtakufa katika dhambi zenu, na niendako mimi nyinyi hamwezi kufika. Basi viongozi wa, umesikia, viongozi wa Wayahudi. Viongozi wa Wayahudi walikuwa kina nani? Viongozi wa kidini, Mafarisayo, Viongozi wa, nimesema viongozi wa Wayahudi wakasema, je, atajiua? So Yesu amesemaje? Number 1. Akawaambia tena, naenda zangu nanyi mtanitafuta, lakini mtakufa katika dhambi zenu. Niendako mimi. So anaposema niendako mimi nyinyi hamwezi kufika. Sasa jamaa wanatafsiri kile Yesu amesema. Unapata? Wanatafsirije? Je, atajiua? Mbona anasema niendako nyinyi hamwezi kufika? So ufahamu wao, je, unalingana na ufahamu wa Kristo? Hawa wanawasa kama kina nani? Kama mwanadamu, umepata eh? Wanawasa kama mwanadamu. Ndio sababu Yesu anasema, hebu soma hapo mbele sasa. Hawa unaona wanasema kwani atajua? Yesu, kwani Yesu alikuwa anamaanisha atajua? Hakuwa anamaanisha atajua, si ni kweli? Sasa wanatafsiri kuna uwezekano kwani anamaanisha ni kama anamaanisha atajiua, ndio sababu anasema aendako hatuwezi kufanya nini? Hatuwezi kufika. Sasa ufahamu wao wa chini ndio Yesu akazungumza haya.
23 Akawaambia, ninyi ni wa chini,
Nyinyi ni wa chini. So anaposema ninyi ni wa chini, ndio tunataka tujue chini maanake nini?
mimi ni wa juu.
Mimi ni wa juu.
Ninyi ni wa ulimwengu huu,
Nyinyi ni wa ulimwengu, maanake nyinyi ni wa duniani.
mimi si wa ulimwengu huu.
Ya, anasema Yesu akawaambia ninyi mumetoka hapa hapa chini. Mimi nimetoka juu, nyinyi ni wa ulimwengu huu, mimi si wa ulimwengu huu. Sasa tunapata juu. Ufahamu wa Yesu ulikuwa juu kuliko ufahamu wa viongozi wa Wayahudi. Haleluya. Ephesians chapter 3:18. Maandiko yanasema mtaifahamu kweli na kweli itafanya nini? Tutakapojua kweli hii basi tutakuwa huru. Ephesians chapter 3
Nasema
8
8
18, sorry, 18.
18 nasema ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina. 19.
Hiyo. Hebu sikia ya tafsiri ya habari njema inasema hivi. Hiyo Ephesians chapter 3:18. Kusudi muweze kufahamu pamoja na watu wote wa Mungu jinsi upendo wa Kristo Uoneavyo kwa mapana na marefu, kwa kimo na kina. Hebu sikia, ili mupate hiyo imesemaje?
Imesema ili mpate kufahamu.
Ili mupate Alafu na hii inasema hivi, kusudi muweze kufahamu.
Kufahamu.
Sasa acha tutumie hii. Kusudi muweze kufanya nini? Kufahamu. Waisraeli nini, viongozi wa Wayahudi walikuwa na ufahamu wa chini. Very good. Walikuwa na ufahamu wa chini. Na Yesu alikuwa na ufahamu wa juu. Haleluya. Unajua kanisa linaweza kuwa na watu wacha tuseme 5,000, lakini kuangalia kama wamekuwa, tunawaangalia kwa kupima na nini? Ufahamu wao. Haleluya. Katika ufahamu wamefikia wapi katika ufahamu? Unajua mnaweza kuwa watu 5,000 lakini mna ufahamu wa chini. Nyinyi ni wa duniani, mnawaza kidunia tu. Yesu anawaambia nyinyi ni wa chini, nyinyi ni wa duniani, mnawaza kama mwanadamu. Kuna mahali Yesu akamwambia Petero, alimwambiaje wakati Petero anapinga Yesu asiende msalabani? Akasemaje? Uyawasi? Kuna mahali anasema si uyawasi yaliyo ya Mungu, unawaza sijui yaliyo ya wanadamu. Very good. Hauyawasi yaliyo ya Mungu, unawasa yaliyo ya wanadamu. Kumbe unaweza kuwa umeokoka lakini bado unawaza yaliyo ya wanadamu. Unawaza yaliyo ya wanadamu. Ehe.
Kipengele hapa pia kinazungumzia juu.
Ehe.
Naona kinaweza tusaidia. Nasema yeye ajaye kutoka juu. Oh, Yohana 3:31.
Yohana 3 Acha niandike, ngoja tu kidogo tu. Yohana 3:31.
31.
Acha nami nitafute hii pia. Inaweza soma.
Nasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote.
Ehe.
Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani.
Ai.
Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote.
Ai. Hebu sikia tafsiri ya habari njema. Anayekuja kutoka juu ni mkuu kuliko wote. Ah? Atokaye duniani ni wa duniani na huongea mambo ya kidunia. Ah? Lakini anayekuja kutoka mbinguni, kumbe huko mbinguni ni juu, ni mkuu kuliko wote. Haleluya. Hebu tusomee Ephesians chapter 2:6. Nataka nijue wewe uko wapi. Maana mpaka ufahamu na wewe uko wapi. Bado uko duniani?
Waefeso 2:6. Akatufufua pamoja naye,
Akatufufua baada ya kumwamini, akatufufua.
akatuketisha naye
Akatuketisha naye katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
katika ulimwengu wa roho, katika Kristo Yesu.
Wewe ulipomwamini Yesu Kristo ulifanya, ulikufa naye Kristo, ukafanya nini? Ukafufuka naye, ukaketishwa naye katika ulimwengu, katika Kristo Yesu. So namba 1, jitoe wa duniani. Wewe unafaa kuwa ni wa juu. Haleluya. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. Wewe ni wa juu. So tumepata, ukifahamu kweli, kweli itafanya nini? Ukifahamu kweli, kweli itafanya nini? Viongozi wa Wayahudi walifahamu kweli? Sawa, wako na ufahamu kumhusu Kristo. Haleluya. Ya, hawakumfahamu Kristo. Hawakumfahamu. Hali ya fikra, katika hali ya ufahamu. Anaposema yeye ni wa juu, maana katika hali ya Ufahamu yeye ni wa juu. Si amaanisha kwamba huku juu uangalie juu, anamaanisha katika hali ya fikra, katika hali ya ufahamu. Ndiye anasema mimi ni wa juu katika hali ya ufahamu. Anasema yeye ni wa juu katika hali ya ufahamu ama katika hali ya kufikiri. Mfano, acha niseme ndugu wawili hawa, tuone mmoja ana ufahamu wa Kristo zaidi na mwingine siku zote anawaza duniani, si kweli? Utasemaje? Na nini wa juu kwa sababu ya nini? Ya ufahamu alio nao. Na huyo mwingine ni wa chini kwa sababu anafikiri kama wanadamu, anafikiri kidunia, hafikiri kama Kristo anavyofikiri, anafikiri kama wanadamu wanavyofanya nini, wanavyofikiri. Hebu soma, unaweza tusomea hapo mahali ulisomea hiyo John chapter 3:31.
Yohana 3:31 nasema yeye ajaye kutoka juu, huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia asili yake ni ya duniani.
Hiyo nilikuwa nataka tu hapo. Yeye aliye wa dunia asili yake ni, yeye aliye wa dunia asili yake ni, kilichosaliwa na roho ni, na kilichosaliwa na mwili ni.
Ya dunia.
So yeye aliye wa dunia asili yake, asili manake kama hujabatilishwa, kama hujamwamini Yesu, una asili ya dunia, una asili ya hapa duniani, manake asili ya dhambi kabisa inakukalia. So kwenda mbinguni haimaanishi ni juu. Nasema hivi, kwenda mbinguni haimaanishi ni wapi? Haimaanishi ni juu. Haimaanishi ni juu mawinguni, hapana. Kwenda mbinguni si hao malaika walisemaje? Walipokuwa wakitazama macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama watu wawili wakasimama karibu nao wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Waliulizwa swali, si kweli? Sasa walikuwa wamesimama wameangalia wapi? Unajua Yesu alipotoka ndani ya, unaona Yesu anapotoweka machoni pao hawakuelewa alipotea vipi. Hao walibaki kutazama, wanaangalia kana kwamba ameenda juu. Ufahamu wao ulikuwa ameenda wapi? Mawinguni. Malaika wanawauliza swali, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mnatazama mbinguni? Unajua ni swali. Mbona mmesimama mnatazama mbinguni? Ni kama mwingine ambaye alienda kaburini kumtafuta nani? Huyo malaika akasemaje? Kwa nini unamtafuta aliye hai? Kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Na jamaa, maana huyu anaenda kutafuta kaburini akifikiria Yesu yuko wapi? Na hao wanaangalia juu akifikiria.